Msaada unahitajika.
Hapa ni katika kijiji cha Igumbilo, kata ya Lupila, wilayani Makete, mkoani Njombe, ilipotokea ajali ya lori lililokuwa limebeba viazi na kusababisha kifo cha dereva wa lori hilo na watu watatu kujeruhiwa. Wananchi wa kijiji hicho wamezungumza na mwandishi wetu na kusema kutofanyiwa matengenezo barabara hiyo kwa muda mrefu ni miongoni mwa mambo yanayoweza kuchangia kutokea kwa ajali. Wananchi hao wameiomba serikali kuifanyia matengenezo barabara hiyo ambayo wamesema ni nyembamba kwa magari ya mizigo yanayofika kijijini hapo kwa ajili ya kupakia mazao ya wakulima hasa msimu huu wa kiangazi. Hii ni Green FM TV, jina langu ni Edwin Moshi.
Kona sana, alafu ni mbovu jumla, alafu ina milima ya kona ambayo ni chafu. Kwa mzigo kama huu haitakiwi gari kuletwa, sababu kilimo serikali inasema tulime pale tu, tulime pale tu, tulime sijui nini, maparachichi tumelima, tunalima sijui nini, vyakula mbalimbali serikali inaturuhusu kwa sababu ni mali yetu, lakini sasa itabeba. Na mimi juzi ofisini kule nilikuwa naongelea hilo hilo kwa wakubwa, mkurugenzi wa nani, nikasema jamani, hivi hii barabara kweli tukilima pale tu inaweza ikapita kifuku na majunia hata 60 au 50 itapita ile gari na paletu au viazi. Kweli wakulima wanajitahidi kutusaidia pamoja na wananchi wenzetu wako nje, lakini bado ni hasara. Sasa kama leo ndio hili limetukuta, limetukuta ni kweli, limetukuta pazuri tena pakubwa, nashindwa hata kuelewa.
Na hapo kuna peto 200.
Kuna peto karibu 200. Sasa ni hasara ya yule mnunuaji, ya mkulima, ni bado hasara, na bado serikali inanyanyasika. Na kweli serikali tunaipenda sana, lakini kwa utetezi tulikuwa maombi, wangetupa angalau msaada wa kujua kulima sio watakataa watu. Pale tu bado watu wanalima, maparachichi wamelima. Sasa utabeba kivipi? Na kwa mambo haya si hata achia manyani yalimlage manyani, kwa sababu hakuna gari litakayeingia. Kwa kweli, kwa maombi gari litaingiaje na hivi tu limelipata? Ukiingia Motole Sunzi kule na kwenye kuna sumbua posho. Wazee kama mimi kila siku wanasema posho, kusomba mawe wapi huko kijiweni, waende kusiba labda sehemu za Motole nini, kusiba barabara ili lipate gari kuondoka. Sisi tulizuiliwa gari basi la kuingia Ukange mpaka hapa lilikuwa halingii kwa sababu usafiri ulikuwa hakuna. Ikabidi maendeleo tufanye chakato wa vijana na nini, na si wazee tunatembea na posho kwa ajili ya kupeleka nini kwa wale wa vijana wanayetusaidia wapate kutoa nini njegere, mawe yale kogoto, ili wafanye nini wakasiba ile sehemu ambayo lilikuwa magari ili lipate kutoa abiria na lipate kuingia, kwa sababu ni kiangazi. Lakini kwenye kifuko ombi sana haliingii gari. Usafiri hata kama unakufa na mtu hawezi wakapelekwa Ikonda wala mna. Yani kweli ni ombi ombi upande wa barabara. Hii hivi tindi vilipandwa maendeleo, wakasema tuweke kinga kwa ajili ya mmomonyoko. Sasa kidogo mreva alichallenge kidogo, yani Mungu tuseme Mungu sijaliposimama alichallenge padogo pale, asigundue barabara hii sio barabara. Ndio hilo wataalamu wetu, ni kweli barabara sio nzuri, haipendezi kwa sababu gari linatoka kule linakuja kukata kona. Haya, liliotoka kule sipana kona hapa. Sasa litakata wapi? Watapishana kati ya hapa na huyu akwepe wapi na huyu akwepe, bila kutoa huu mlima ushuke kabisa, ili ubane balance huku, ili kusudi tupate kutunza mazao au na sisi tujitunze na serikali tutunze. Manake ni ombi kwenye serikali. Sisi wananchi wanasema vyeka, tumevyeka kama hivi. Hivi unavyeka tunyasu tu ndio tunazuia balance ya usafiri wa mali kama zetu hizi. Hizi mali tayari tumeshaharibu, hatukijaza hapa havitajaa kwa sababu tayari vimeshaharibika.
Sikitisha sana kwa sababu changamoto ni sisi vijana huku tunajitahidi kupambana na kilimo cha viazi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutusaidia vilivyo kwa kutengeneza miundombinu ya barabara, kwa sababu ili kuweza kutokana na hizi changamoto kama hizi zinazotokea ajali kama hizi.
Ushauri wangu mimi kwa kweli, hizi kona sio kwamba ni hii hapa tu peke yake, ni ipo kona na nyingine ipo hapo mbele kidogo, na yenyewe manake ilitakiwa manake zikatwe ili nini? Kwa sababu huku tayari kuna changamoto ya wakulima wa viazi.
Sasa kwa mfumo kama huu watakuwa wanashindwa kuingiza wenye magari makubwa, inatakiwa hizi kona zichongwe.
Barabara ni ndogo sana, halafu na mazao wanalima yanakubali, isipokuwa sasa kutokana na barabara unaweza kukuta serikali yenyewe ushuru inachukua vizuri, lakini kwamba kuja kuturekebishia labda barabara kutuboreshea ili wachukue ushuru mkubwa zaidi, lakini wao wanakuwa wamekaa sana sana kwenye mapato ya serikali, sio kumtetea mwananchi. Kwa hiyo ile linatuumiza.